Siku chache baada ya kupigwa askari wa jeshi la polisi wilayani Kiteto mkoani Manyara wakati akitekeleza majukumu yake, kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara, kamishina msaidizi Benjamin Kuzaga amelaani kitendo hiki na hapa anazungumzia.
Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Manyara linaendelea na operation mbalimbali za kukabiliana na uhalifu pamoja na wahalifu ambao wanatokea katika mkoa wa Manyara. Na hivi leo katika wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara tumeweza kufanya operation na tukawa tumekamata baadhi ya watuhumiwa ambao wamehusika katika tukio la kumshambulia askari. Lakini si askari tu, ni pamoja na wananchi wengine ambao wana mashamba yao kwenye wilaya ya Kiteto. Ni kwamba mnamo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022 majira ya saa 10 zilipatikana taarifa kwamba kwenye maeneo ya mashambani huko kijiji cha Mwanya, kata ya Njoro, tarafa ya Olbolot, wilaya ya Kiteto, mkoa huu wa Manyara, kwamba kuna ng'ombe wa wafugaji wa jamii ya Kimasai ambao wanasambaa kwenye mashamba, na wakati huo bado mashamba mengine bado yana mazao ambayo hayajavunwa, hususani mbaazi na alizeti. Kwa hiyo wananchi walitoa taarifa, wakiwemo baadhi ya askari wananchi ambao wamekwisha shambuliwa. Lakini sasa kwa maeneo ya kijiji hiki cha Mwanya, kwa sababu pia ni kata ya Njoro, kuna polisi kata wetu, kuna mkaguzi wa kata ambaye anasaidiana na viongozi wa maeneo hayo pamoja na askari wa jeshi la akiba. Walifika eneo hilo la shamba la huyo mwananchi. Baada ya kufika kule wakakuta kuna mifugo, na hiyo mifugo ikiwa inaendelea kuharibu au kufanya uharibifu katika maeneo hayo. Nia kubwa iliyokuwa imempeleka huyu mkaguzi wa kata ya Njoro ilikuwa ni kutoa elimu kwa hao wafugaji kwamba wahakikishe kwamba kipindi hiki waruhusu kwanza wananchi watoe mazao yao, alafu ndo wao waingize mifugo yao. Sasa baada ya kufika kule, vijana wapatao 20 waliweza kumshambulia huyu askari wetu ambaye ni mkaguzi wa kata aliyekuwa na viongozi wa maeneo hayo pamoja na askari wa jeshi la akiba. Kwa hiyo alijitetea kutokana na umahiri aliyokuwa nao, hakuweza kujeruhiwa sana, lakini basi aliweza kuchukua tahadhari na kuwaacha wale watuhumiwa, akakimbia kutoa taarifa, na jeshi la polisi likafika maeneo hayo likakuta mifugo ipo, lakini wale vijana wamekwisha kimbia. Juhudi tulizozifanya ni operation ya nguvu iliyofanyika na kukamata vijana wapatao 9, na mpaka sasa hivi wamekwisha fikishwa mahakamani. Hivi ninavyoongea leo wamefikishwa mahakamani kwenye mahakama yetu ya wilaya ya Kiteto na wamesomewa shtaka, na hivi ninavyoongea wamepelekwa mahabusu au wamepelekwa magereza kwa sababu hali ya askari wetu bado haijatengemaa. Lakini pia waliweza kutumia hizo sime na hizo fimbo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hapa walikuwa hawana nia njema ya kupata elimu, isipokuwa walikuwa na nia njema, nia mbaya ya kuweza kumjeruhi askari wetu pamoja na viongozi wengine wa maeneo hayo. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwatafuta watuhumiwa wengine na tutawasaka wote. Rai yangu tu ni kwamba niwaombe wajisalimishe, vinginevyo sisi tumekwisha anza kufanya operation hiyo, tutamkamata mmoja baada ya mwingine, lakini kama watakuwa na busara ya kuweza kujisalimisha wao wenyewe, basi mkondo wa sheria hautakuwa mkali zaidi dhidi yao. Lakini kama hawatajisalimisha, sisi tutaendelea kuwakamata kama tulivyofanya hivi sasa.
Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare chaneli hii kwa habari zaidi. Jina langu ni Mohamed Amadi.